King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Pongezi kwa mchezo mzuri pamoja na kupata alama moja.
Asante.
Kulikuwa na ugumu gani kupata alama moja mbele ya Simba?
Simba timu kubwa, tulikuja tumeiheshimu na unavyojua Simba akiwa taifa ni mtu mwingine. Kwa hiyo wao walikuja kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa, lakini tunashukuru tulijiandaa na hilo na tulikuja kwa ajili ya kupata pointi ambayo ni pointi moja ama tatu. Sasa tumepata moja, tumeshukuru. Tuko ugenini.
Mlikuwa mnaonekana mnajiamini tangia mchezo unaanza, pengine ni matokeo ya Simba ambao wameyapata kwa mechi ambazo zimepita au ni plani ya Coastal Union?
Kujiamini kwetu hata ukifuatilia tokea ligi imeanza tunajitahidi kupush. Mechi zote tulizocheza tumecheza vizuri, sasa matokeo tu hayajafaa upande wetu. Lakini sio kama tumekamia game ya Simba, hapana. Game zote sisi tumecheza vizuri kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hata Simba tulicheza kama tunapocheza na timu nyingine. Sema tu kwamba Simba ni timu kubwa tunaheshimu. Kwa hiyo ndio kilichokuwepo.
Kosa kosa katika dakika za mwisho mlikuwa na wakati mgumu wa kumzuia Kagere pamoja na John Bocco. Kipi ambacho mlikuwa mnazungumza kama nyinyi defender?
Kosa kosa zile zilianza wakati tumepata red card. Kwamba tulikuwa tuko pungufu, waka pressure ikazidi. Kwa hiyo ni kawaida kwamba mko pungufu, Simba timu kubwa lazima watumie opportunity ya mtu mmoja. Kwa hiyo kitu ndio hiyo ambayo ilikuwa inatulemea.
Baada ya mchezo huu sasa tutegemee kingine kutoka kwa Coastal Union, surprise kuelekea kwenye mechi kubwa kama hizi?
Wategemee mazuri, sio kwa ajili ya mechi kubwa tu, hadi timu zozote yani ambazo tunaenda kukutana nao, kwamba msimu huu tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tegemeeni mazuri, mashabiki wetu wawe pamoja na sisi, na sisi tunajisukuma ili tuweze kupata pointi tatu kila mechi.
Swali la mwisho, Kagere na Bocco, yupi alikuwa wakati mgumu sana kukabana naye siku ya leo?
Nafikiri wote, kwa sababu wote ni washambuliaji hatari. Ukiangalia Kagere ashakuwa top scorer mara nyingi. Bocco ni legend katika timu yetu, katika nchi yetu, kwamba ukiangalia kila siku anafunga anafunga. Wote ni watu hatari, tunawaheshimu. Kwa tulicheza nao kwa kuheshimu na nidhamu juu yetu.
Okay, shukrani sana.
Asante.
King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?